Okay, Idris bwana, Mashamshamu imepata pigo la kuondokewa na moja kati ya waongoza jahazi lile ambao mmekuwa pamoja mkipambana kwa muda mrefu, lakini nyie mna historia, mmetoka toka Times FM miaka hiyo na mkaja Wasafi, Mashamshamu imesimama. Poleni sana ise.
Tunamshukuru Mungu, kama wanavyosema tumetoka mbali. Dada yangu tumetoka mbali sana, lakini nashindwa namna ya kuelezea, bado nahisi kama nipo ndotoni, unajua eh? Bado nahisi kama niko yani kama nitakuja nitaamshwa hivi niambie Bwana Idrisa amka kwa sababu kumekucha asubuhi. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Yani sijawahi kupata pigo kwenye maisha yangu kama ambavyo nilipata dada yangu, partner wangu, mama yangu mwenyewe namuita, unajua zile kama mwenyewe ambavyo anasemaga, anasema kwamba ananijua kuliko hata familia yangu, ananijua kuliko hata wazazi wangu. Kwa hiyo bado namuomba Mwenyezi Mungu kwamba hii kama iwe ndoto kwenye maisha, yani kama kesho asubuhi niamke hivi Jumamosi niambie kwamba bwana ulikuwa unaota Babu Idi, kwamba bwana jambo kama hili limetokea, ulikuwa unaota. Lakini nimuombe Mwenyezi Mungu anipe subra katika kipindi hiki kigumu ambacho nimepitia.
Kabisa.
Ni kipindi kizito sana, nimefyatuka moyo kwa kiasi kikubwa sana na nashindwa kuelezea kwa sababu hapa nazungumza, lakini kila ambapo nakaa inaniwia vigumu mimi kuweza kuzungumza.
Kabisa.
Lakini kimsingi niseme tu Mwenyezi Mungu naomba kama iwe ni ndoto, Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu nakuomba kama kuna makosa yote ambayo nimewahi kuyafanya mimi, kama Mwenyezi Mungu ataniamsha kwenye ndoto hii, yani kwamba aseme kwamba hii sio sahihi ambacho kinafanyika, nitamwabudu kuanzia leo mpaka kesho kiyama.
Sio. Pole sana Babu Idi.
Yani anirudishie tu ile nini tunasema, anirudishie ile nguvu.
Sawa.
Okay.
Kuna watu wanajiuliza, ni taarifa ya ghafla ambayo imetokea. Watu wengi wanajiuliza nini ambacho hasa kilimsibu mpaka yeye kufikia hatua ya kupata umauti.
Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi.
Kabisa. Tungependa labda kufahamu taratibu za msiba kuanzia kesho, maanake sasa hivi ni usiku. Je, kuanzia kesho, kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, je, tutazika kesho na utaratibu wa msiba utakuwaje?
Kesho inshallah panapo majaliwa tutampumzisha kwenye makazi yake ya milele. Tutaswalia mwili wa marehemu pale Masjidi Maamur Upanga, alafu kama saa 7 majira ya saa 7, lakini saa 10 jioni baada ya swala pale tutaenda kupumzisha katika makaburi ya Kisutu, sehemu ambayo imehifadhiwa pia mama yake. Kwa hiyo tutakwenda kumpumzisha pale pale. Itoshe tu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, jina lake lifanye nini? Lihimidiwe. Ya tumuombe tu.
Kabisa.
Labda Idrisi, mara mwisho wewe kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Dida nimezungumza naye siku ya Jumamosi. Nimezungumza naye Jumamosi wiki iliyopita.
Okay, last week, wiki.
Nimetoka Jumamosi manake akuja kazini kama wiki moja hivi, na tulikuwa tuna makubaliano kwamba bwana, usifike kazini bado hujajisikia vizuri. Lakini Jumamosi akaniambia hapa ndo nipo napiga zangu tizi, ila Jumatatu inshallah nitafanya nini? Nitakuja. Nikamwambia basi hakuna shaka nitakuja kuungana na wewe kwenye mazoezi kuanzia Jumatatu tutaendelea. Lakini Jumapili hali ikaja ikafanya nini? Ikabadilika, kama unavyojua pia wanadamu. Kusema kweli sikutegemea, ni kitu ambacho sikitegemea. Ni mpaka saizi ukiniambia naona kama mimi ni ndoto. Nitaendesha tu gari, nitatoka, nitaenda nyumbani, nitaona kama ni kitu ambacho yani kama naota vi mtu anipige kibao niamke. Lakini ndio imeshatokea, dadangu hayupo tena, sister yangu, mama yangu mwenyewe, dada yangu alinileta mimi kwenye ulimwengu wa mashamshamu, ulimwengu wa mitikisiko ya pwani tangu tunatoka Times FM. Mimi nilikuwa nafanya vipindi vya entertainment, unajua zile. Na nilivyohamishiwa mimi kwenye kipindi chake niligoma. Kama unakumbuka kaka, nilikuwa kwa disiaga. Niligoma mimi kuingia kwenye kipindi chake. Yeye akanifuata nyumbani akaniambia hapana, hii ni karia nyingine, mbona ni vitu vingine. Na kweli baada ya kuingia ndio sehemu ambayo nimepata mafanikio zaidi kuliko ambapo nimetoka. Kwa hiyo nitamkumbuka katika vitu vingi.
Lakini nitanena yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya Dida, ile Dida mashamshamu akizungumza kitu kinavyoshika, tulivyokuwa tunataniana, wallahi itanichukua muda mrefu sana kuweza kumsahau dadangu.
Nini ambacho utakimisi hasa kwa sasa?
Nitamisi upendo wake, nitamisi mtu ambaye nilikuwa sina pesa, unaweza kumpigia mtu kama bwana nikopeshe pesa. Utamisi mtu ambaye naweza nikaamka asubuhi mimi nikamwambia bwana leo mimi nyumbani kwangu hapaeleweki, nikamtuma mke wangu pamoja na watoto wangu wakaenda nyumbani wakala mpaka jioni wakarudishwa tena wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kila mtu anataka dada wa aina hiyo kwenye maisha yake. So nitamisi hivyo vitu, nitamisi mtu ambaye anakuambia kabisa, anajua kabisa, Dida alikuwa anajua kabisa hapa nikisema hivi kweli naongopa, hapa nikisema hivi kweli nasema ukweli, ushanifahamu vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo nitamisi wenyewe, kwa nita mama yangu nini, kwa nitamisi katika vitu vingi kusema kweli.
Pole sana.
Pole sana na tukushukuru kwa muda wako.